Pastor, mimi nilikuwa na swali. Kuna mchungaji tunasali kanisani kwake, ametengana na mke wake.
Usitaje lakini.
Simtaji jina. Mke wake ameolewa na yeye anataka kuoa mke mwingine. Sasa yeye anasema Mungu amemruhusu aoe mwanamke mwingine. Sasa nikiangalia mafundisho yako naona ni tofauti, kama anakuwa anaenda tofauti na vile unavyofundisha wewe. Sasa nauliza.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni ukweli lakini linauma. Labda mnipe ruhusa niwafiche. Niwafiche, niwaambie ukweli.
Tuambie ukweli.
Unaona jinsi babako wa kiroho alivyo na maisha yake. Copyright. Ukienda kwa kanisa ambao pastor hajaoa, washirika wengi hawana haja na ndoa. Naongea ukweli. Hawana haja na ndoa, kila mmoja anamuishia Kristo, namuishia Kristo. Ukienda kwa Yohana utakuta wanafunzi wake wanafunga, maana Yohana naye anafunga. Wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, wewe mbona hao wako wanafunga, wawafungi kule tunafunga? Si unaniona na Pastor Sarah kila siku? Miaka yote Bishop Mwiru akihubiri, si ulimuona na Reverend Lucy Mwiru? Si ndio?
Ndio.
Mpaka leo hii. Jinsi mzazi wako wa kiroho alivyo ndivyo ulivyo. Ile kitu inaweza kukusaidia ni kwamba utafute mbinu ya Abrahamu.
Nashukuru Pastor, nimeelewa.
Atakupa tu kile ako nacho. Na mimi naweza nikaisema mpaka hapo, siwezi nikaenda zaidi. Wala sisemi kwamba mimi na Pastor Sarah tuko sawa, wachungaji wenzangu hawako sawa. Huenda wengine wamejaribu kurudiana kwa ndoa, lakini hiyo neema wamekosa. Lakini yeye kutoka aende kwa yule wa neema amsaidie pia ni aibu. Umenielewa?
Ndio.
Mchungaji akijua ako na nguvu, aende kwa mwingine amsaidie, aonekane kwa TV, ni aibu. Apostle Ng'ang'a ni rafiki yangu. Aliniambia, Pastor Ezekiel, niliendanga kwa TB Joshua. Huwa anasema yeye aliendanga kwa TB Joshua. TB Joshua akamwambia, wewe sitakuombea.